Haleluya. Tumesema ulimwengu iko na mambo mengi sana. Kwa hivyo ni wewe uchukue inakufaa. Ukichukua yenye inakufaa utakuwa katika hali nzuri. Naenda kwa haraka, tunaenda kusoma Isaya 53. Isaya 53. Ninafundisha kuhusu huduma. Mimi huwa nang'ang'ana nikufundishe ujue, ukitaka kuwa mhudumu mzuri kuna vitu lazima uzingatie katika akili yako. Unajua kuna akili yako na kuna roho yako. Hizo ni vitu viwili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna akili yako na roho yako. Hizo ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo naenda kusoma Isaya 53 kuanzia mstari wa 4.
Hakika nimeyachukua masikitiko yetu,
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
amejitwika huzuni zetu,
amejitwika huzuni zetu,
lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa,
lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa,
amepigwa na Mungu
amepigwa na Mungu na kuteswa,
na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
alichubuliwa kwa maovu yetu.
alichukuliwa kwa maovu yetu.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
na kwa kupiga kwake sisi tumepona.
na kwa kupiga kwake sisi tumepona.
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Alionewa, lakini alinyenyekea,
Alionewa, lakini alinyenyekea,
wala hakufunua kinywa chake.
wala hakufunua kinywa chake.
Kama mwanakondoo
Kama mwana-kondoo
apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya
apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, na naam
yake, na hamu hakufunua kinywa chake.
hakufunua kinywa chake.
Kwa kuonewa na kuhukumiwa
Kwa kuonewa na kuhukumiwa
aliondolewa,
aliondolewa,
na maisha yake ni nani atakayeisimulia?
na maisha yake ni nani atakayeisimulia?
Maana amekatiliwa mbali
Maana amekataliwa mbali
na nchi ya walio hai.
na nchi ya walio hai.
Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu,
Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu,
wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya
wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya,
na pamoja na matajiri katika kufa kwake,
na pamoja na matajiri katika kufa kwake,
ingawa hakutenda jeuri,
ingawa hakutenda jeuri,
wala hapakuwa na hila
wala hapakuwa na hila kinywani mwake.
kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika
Lakini Bwana aliridhika kumchubua,
kumchubua, amemuhuzunisha.
amemuhuzunisha.
Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu
Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi,
kwa dhambi, ataona
ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana
uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
yatafanikiwa mikononi mwake.
Ataona mazao ya taabu
Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika.
ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu
Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki
mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki,
atawafanya wengi kuwa wenye haki,
naye atayachukua maovu yao.
naye atayachukua maovu yao.
Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu,
Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu,
naye atagawanya nyara
naye atagawanya nyara
pamoja nao walio hodari,
pamoja nao walio hodari,
kwa sababu alimwaga nafsi yake akakufa.
kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa.
Akahesabiwa pamoja na hao wakosao.
Akahesabiwa pamoja na hao wakosao.
Walakini alichukua dhambi za watu wengi
Walakini alichukua dhambi za watu wengi
na kuwaombea wakosaji.
na kuwaombea wakosaji.
Hilo ndilo neno la Mungu.
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, neno lako tumelisoma. Ninaomba hekima na maarifa ninapoenda kulinena, ili nafsi ulizoziandaa zikaweze kulielewa neno lako. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna kitu hapa nataka tujifunze. Hii dunia kuna watu wanatamani kufanya huduma, na saa zile wanatamani kufanya huduma hawajui kama kuna malipo na hawajui kama kuna gharama. Sasa wale kuna malipo ambao watu wanadhania kwamba watalipwa, lakini gharama hawaijui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Nikitaka kwenda Mombasa lazima nitakuwa na gharama ya kunifikisha wapi? Mombasa. Na nikiwa katika njia ya kwenda Mombasa, kuna vitu nitaviona katika njia. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama nitaruka na ndege, hata kwa stage ya ndege lazima kuna vitu nitaviona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zile gharama za kiroho watu hawajui, wanaangalia gharama za kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Tuende hapa. Yesu alikuja juu yetu na akateswa kwa ajili yetu ili sisi tukombolewe. Na katika yeye kupigwa, watu wengi hawakujua ya kwamba yeye ndiye mkombozi. Wale ambao wangejua wangezuia jambo lile, Mungu aliwaficha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwaficha kabisa kwamba wasijue kinachoendelea. Sasa Yesu akaja akateswa, na ndio maana tunaambiwa kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niko hapa kwa ajili ya huduma. Yesu mwenyewe aliambia wanafunzi wake, mtachukiwa kwa ajili ya neno langu na mtateswa kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huku tunaambiwa kwa kuteswa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Sasa unajua hapa, kama wewe hauna roho wa Mungu, hili jambo litakuchanganya. Mbona Yesu anatuambia kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na huku tu Yesu mwenyewe anasema mtachukiwa na watu kwa ajili yangu. Sasa hayo ni mambo mawili ambayo yanatofautiana, lazima ujue umesimamia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuta watu wawili wanabishana kuhusu Yesu alitulipia dhambi. Yesu kuna mwingine aliniambia, nikamuuliza tu swali ndogo. Sasa Yesu alichukua dhambi za watu wote. Kwa hiyo saa hii hakuna washarati, hakuna waizi, hakuna waongo, wako. Kwa hiyo ile dhambi alichukua ni ipi? Sababu huyu mtu haelewi neno. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue neno la Mungu iko na sehemu mbili. Unaweza jifundisha neno la Mungu kama kisomo au ujifundishe neno la Mungu kama mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Ukijifundisha neno la Mungu kama kisomo, tunafananisha na shuleni, tunaambiwa kuhusu Homo erectus na Homo habilis, hao watu ambao hatuwaoni saa hii. Lakini mtoto Analazimishwa kuambiwa Homo erectus, mtu alianza na Homo erectus, sijui Homo habilis, sijui nini na nini, alikuwa na mkia ndiye akakatwa mkia ndiye akawa mtu. Lakini hawa watu ambao wanafaa waewai wanaendelea kukatwa mikia wakiwa watu, hatujaiona hata mmoja. Nyani tu ndio tumeona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ambaye umesoma neno la Mungu kama kisomo na kufananisha na science. Bwana Yesu asifiwe. Science na biology huko tunakufananisha huko. Lazima tukwambie mtu alikuwa nyani akawa akaja akabadilika akawa. Na hakuna mtu, hakuna nyani. Tutachukua nyani mmoja tumweke hapa tuone paka abadilike awe mtu. Hello. Sababu kile wamechukua kama kisomo, na kuna watu wengine wamesoma Biblia kama kisomo. Sasa utakuta mtu anahubiri, lakini chenye anahubiri yeye hawezi fanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukichukua Biblia kama mwelekeo, ukishasoma unang'ang'ana kufanya kile umesoma. Uking'ang'ana kufanya kile umesoma na ung'ang'ane mpaka kiingie kwa akili yako na kianza kufanyika, wewe umesoma Biblia kama mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nikiuliza mtoto wangu ametoka secondary aniambie zile practical walifanya, waliona nyani mwenye mkia akawa paka mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Lakini wamechukua kama kisomo. Na ile jibu likija lazima useme mwanadamu alianza kuwa nyani ndiye akawa mtu, na huo mtihani utamakiwa umepata. Na hiyo kitu wewe hujawahi shuhudia, lakini inabidi ujibu hivyo.
Unasema ni uongo.
Yaani unajibu tu uongo ukijua ni uongo, hiyo kitu hakuna. Lakini kwa vile hiyo ndiyo jibu, lazima ujibu upite mtihani. Kwa hiyo Biblia si Homo erectus na Homo habilis. Lazima ukishasoma ufanye mtihani wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia utasoma kama mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Turudi hapa. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ujue ya kwamba kuna uwezo ambao ulikuwa ndani ya shetani. Sasa Yesu alipokuja, alikuja kumnyang'anya shetani yale mamlaka, akatupatia sisi wanadamu. Na ndio maana mwanadamu anaweza akasimama na akakemea jini na jini akaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana?
Yes.
Anaweza simama na akemee jini na jini aondoke. Kwa sababu gani? Ule uwezo shetani alikuwa nao, Yesu alishuka na akamnyang'anya ule uwezo.
Yes.
Akatupa sisi. Alipotupa uwezo, sasa ndio uwezo tunamtumia ili kukataa vitu vingi vya kipepo kufanyika. Na kwa vile Yesu mwenyewe aliteswa, ukishaingia katika Injili lazima na wewe kuna kiwango chako cha mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kiwango chako cha mateso. Usipojua utaanza huduma na uache huduma urudi duniani, kwa sababu aliyekuingiza katika huduma hakukueleza hatari za huduma.
Yes.
Alikueleza tu faida za huduma, utakemea mapepo, utapata sadaka, utapata nini. Wewe kwa sasa wewe unaingia kwa huduma sababu unataka sadaka, sababu unataka kuona unakemea pepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna gharama fulani imejificha ambayo hautajua ikitokea. Sababu kuna watumishi wengi aliposimama tu madhabahuni akahubiri, akaambia wewe, naona umenibariki sana kwa hilo neno, itabidi nikufungulie branch. Huyu mtu anapelekwa kwa branch bila Kuambiwa hatari za kutumika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kujua hatari za kutumika, na ukikosa kujua hatari za kutumika, huduma yako itakuwa ikiyumbayumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mwingine amekukabidhi huduma na maisha yake huyajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna yule amekukabidhi huduma, maisha yake kwa sehemu unayajua. Tena unajua wewe ukija utajua mahali pabaya pabaya pa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukishajua mahali pabaya pabaya pa mtumishi, na huyu mtumishi au ni mtumishi wa Mungu, kila unaongea ukisema mtumishi, kitatokea kwako live na kitakuwa kibaya kuliko cha mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Kwa hiyo unapoingia katika utumishi, kuna mambo lazima uzingatie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaweza andika, andika, itakusaidia kwa mbele ya safari. Mimi nakwambia likija, mimi nasema litakusaidia mbele ya nini? Ya safari. Kuna ukiingia kwa huduma, kitu cha kwanza utafanya huduma. Ukifanya huduma vizuri, kitu cha kwanza wewe mwenyewe utaumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mwenyewe utafanya nini? Utasikia maumivu. Yaani ukitoka huduma lazima uumwe, mwingine analazwa kwa sababu ametoka nini? Huduma. Hiyo huwa ni step ya kwanza ya huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo utafurahia, jamani, nilifukuza pepo, dada amefanya nini? Dada amefurahia, dada amepona, dada amefunguliwa, ndugu amepona, ndugu amefurahia. Lakini sasa kuna upande wako. Kitu cha kwanza, wewe utaumwa. Ibidi ukiwa mchanga sana, itabidi ulazwe hospitalini. Ukiwa na mtumishi ambaye anakuelewa, atakuombea na akwambie hii si ugonjwa, ni pepo. Na ukiwa na mtumishi ambaye haelewi, mtapelekwa hospitalini wakuchangie upone urudi. Sababu ukishagonjeka kuna maombi watumishi watakuombea uponyaji. Utapona, utarudi nyumbani. Tena ukienda kufanya huduma tena unagonjeka. Itafika mahali ukipata ufahamu kwamba nikitoka huduma ndio nagonjeka, alafu uanze kukemea ule pepo ambaye anakuvamia ukitoka huduma, huyo pepo atakuacha. Lakini huwa haendi mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akikuacha wewe, anaenda kwa mtu wa pili. Ukienda kufanya huduma, mke wako anagonjeka. Tena atagonjeka mpaka umpeleke hospitalini na ulipe bili. Siku hiyo utajikuta ufahamu kwamba nikifanya huduma mke wangu anagonjeka, utaingia kwa maombi, Mungu ataondoa hiyo. Huyo pepo bado haendi mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo pepo bado haendi mbali. Sasa utakuta ukienda huduma tena ingine, mtoto wako anagonjeka. Tena mtoto anagonjeka vibaya sana. Mtoto akishagonjeka vibaya, umpeleke hospitalini, waambiwe huyu mtoto haumwi, ni mzima, na wewe hujalala usiku. Uje useme aha, ama ni vile nilifanya huduma. Uje ukemee hiyo pepo, huyo pepo wa kuvamia watoto, huyo pepo akiondoka huwa haendi mbali. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua lazima upandishwe ngazi kwa ngazi kwa ngazi kwa ngazi mpaka ufikie kileleni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukija kutoboa kwamba mtoto asigonjeke, Unaingia step ingine kwamba ukifanya huduma kwako nyumbani chakula kinakosekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifanya huduma chakula kinakosekana. Unaomba, unaomba, kama we ni mwanaume na uko na mwanamke ambaye si muelewa, hapo ndio ndoa mtaachana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ndoa mtafanya nini? Sababu yeye anataka chakula na wewe huna chakula, hapo ndio mtaachana. Na kama huyu mwanamke ataelewa ni kwa huduma, na yeye aanze kufanya kazi na kuleta chakula kwa nyumba, ili wewe ukitoka unaleta mbili na huyu analeta mbili, inakuwa kwamba mtakuja mkae tena, huyo pepo atakaa tu hapo, sababu huwa ni pepo ya kuvuruga ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ukianza kuwa mtumishi, wacha kuwa mbinafsi, lazima uchunguze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ukiwa mbinafsi, hiyo ndoa yako haitakaa. Lazima vitu zingine ukae ni kama unajua, ni kama hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani vitu zingine lazima ukae ni kama hujui, ukae ni kama unasikia, ni kama hujasikia, ndiyo ndoa yako isimame. Na ukifaulu katika ndoa, sababu hapo watumishi wengi, hapo ndio unakuta mtumishi ameanza kutegemea washirika. Kwa sababu gani? Nyumbani hakuna chakula na wanatakana kukula na watoto wanasoma. Sasa unakuta hii ndoa lazima itavurugika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ni steps za kufanya nini? Za kuita. Kama wewe unataka kuingia kwa huduma, lazima ujue hapa nataka kuingia kwa huduma na naingia kwa huduma na staili hii na kuna mambo fulani fulani, ili ikianza kutokea utakuwa unapiga picha unasema, oh, babangu wa kiroho niliambia hivi, kwa vile nimeona hivi, huyu ni pepo, wacha hii ni nyamaza. Na kama umehubiri tu kaambia wewe sasa wewe ni pastor, enda fanya huduma. Ikifika hapo hata huduma utaacha, ama utaacha mke wako uoe mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sababu haukujua unaingia katika huduma na unaenda kwa kiwango kipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo hapo katika ndoa huwa inasimama muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani inasimama muda mrefu. Sababu gani? Inasimama muda mrefu hata wengine mpaka umalize kusomesha. Ukishamaliza kusomesha, iwe imebaki tu ni chakula chako na cha mke wako, hapo ndio utakuwa afadhali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ile Jumapili niliwaambia kuna watumishi wengi wakifika hapo mahali unakuta amemchukia mke wake, shetani anamwambia mke wako hajui huduma, wewe chukua huyu praise and worship. Na anaachana na mke wake, anaenda anabadilisha kanisa, anaacha mke wake kwa kanisa hili na anaenda kwa kanisa ile ingine, na anaenda anaoa na harusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hapa kwa ndoa ndio sasa pepo amekaa hapo na amesema hapa sitoki. Na kwa vile aliyemuingiza katika huduma hakumueleza hizi vitu, sasa inabidi yeye apatikane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe katika huduma utamwona ako sawa kabisa, sababu katika huduma kuna entertainment, yaani si niseme nini kwa Kiswahili, kuna mafundisho. Kiswahili kigumu eh? Wewe wenye metoka shuleni, kuna entertainment, yaani kuna theory na practical. Theory.
Ni kwamba wewe unaambiwa tu na hautaona, na practical itakana uone na macho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishatoka katika ndoa, sasa utakuja sasa katika huduma, ndio utafanya huduma mpaka kila mtu akikuona, hata pepo akikuona atatoroka. Kama huu mtihani wote utafika, utamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya mambo mengine inakuja sasa, wewe anayekukabidhi huduma ujue ya kwamba yale alipitia mpaka huduma ikasimama, kuna sehemu yako ya kupitia yale mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Yesu ilibidi atoe nafsi yake ndiyo huduma ya Kristo isimame. Sasa na wewe mwenye anakuwekea mafuta kwamba wewe kuanzia leo wewe ni mtumishi wa mahali fulani, lazima ujue kuna mapito, na kama hujui mapito yake, lazima uweke kwa akili yako, nimewekwa hapa kwa huduma na kuna mapito ambayo huyu mtu alipitia mpaka huduma isimame. Sasa uanze kujimonita wewe mwenyewe mapito yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu yale mapito baba yako wa kiroho alipitia, wewe unaweza pitia kwa sehemu, ingawa haitafanana na yake, lakini itakaribiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sisi mtu unaweza kuta uko na watoto, unakuta mtoto mmoja anapitia kila kitu chenye ulipitia, mpaka unashindwa, kwani huyo alicopy paste hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chenye ulipitia unakuta kuna mtoto mmoja amepitia kila kitu ulipitia, lakini kuna mtoto mwingine hata apitii hizo vitu zote, anaanguka tu kwa moja na anatoka kwa ingine na anaruka haraka haraka. Lakini kuna mwingine lazima apitie kila step ulipitia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nilipokatazwa na Mungu kuenda Bungoma, niliambiwa nakuja Eldoro. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwaambia hata kwa akili zangu, Eldoro, Eldoro, hata ukiniambia nirudi Eldoro sasa nimeambiwa niende mahali nitaenda, sioni kama nitarudi, labda nije niwatembelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Yule aliniweka wakfu kwamba mimi ni mchungaji, kuna mambo alipitia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alianza huduma akiwa mdogo sana, na alipoanza huduma akiwa mdogo alikuwa hajaoa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile alikuwa hajaoa, kuna mambo yalikuwa yanaongelewa. Akichukua dada aenda afanye naye huduma, wanaanza tunaona ni kama huyu ni rafiki yake. Akichukua huyo dada aende naye huduma, tunaona ni kama huyu ni kama rafiki yake. Akichukua huyu aende naye huduma, tunaona ni kama rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo mambo ikazurura ikazurura mpaka ikafika wakati mtumishi wa Mungu akaoa. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa mimi amenikabidhi huduma saa zile niko na mke na watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana eh? Amenikabidhi huduma saa zile niko na mke na watoto. Kwa hivyo yale maneno yeye aliongelewa lazima yaje yaongelewe tena kwangu hata kama nimeoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida ni kwamba yule anayeniongelea, je, anaweza kuwa mtoto wangu wa kiroho? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kama anaweza kuwa mtoto wangu wa kiroho alafu aniongelee vibaya Kuhusu ndoa, ndoa yake haitasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Sababu najua kuna vitu mtu anakaa tu anasema bwana mke wa mtumishi hayuko. Sasa tuko na watoto university, tuko na watoto secondary, alafu niambie hii Eldoro itanipa 300,000 kwa mwaka. Hiyo 300,000 nitatoa wapi? Hapa Eldoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We, niambie mahali naweza toa 300,000. Niambie mke wangu wachana na hiyo kazi, njoo tufanye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua Biblia inasema kwamba lazima uanze nyumbani, nyumbani kuwe sawa. Kama nyumbani kuko sawa, saa zile utaingia kwa huduma, hata huduma itakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mtoto wangu ajue babangu ni mchungaji na Mungu ametusaidia, tumefanya, tumefanya, tumefika hapa. Sasa hii mingine atajipanga mwenyewe, sababu ile kitu alikiona kwa nyumba. Lakini mimi nasema Mungu anaweza, na mtoto wangu hajasoma. Sababu unajua kuna kutokusoma sababu ya kukosa school fees, na kuna kutokusoma kwa uzembe wa mtoto mwenyewe. Hiyo ni vitu viwili tofauti. Mtoto mwenyewe anaweza kuwa mzembe akatae kusoma, na kuna mtoto anaweza tamani kusoma akose pesa ya kumsomesha. Kwa hata huyu mtoto ukimwambia Mungu anaweza, hatakubaliana na wewe. Hiyo inaonekana nyumba yako hukutengeneza vizuri. Haleluya. Sasa unakuta saa zile unaingia kwa huduma, lazima ujue kuna gharama ya kwako binafsi na gharama ya watu wengine. Na ukishakuwa kwamba uone mtumishi anafanya kitu, lazima ujiulize maswali. Kama unatamani kutumika, usiongelee vibaya kuhusu mtumishi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaongea vibaya wewe uwe mtumishi, lakini watoto wako watu wawashangae. Unaweza ongelea vibaya hata kama na uzee wako nyumba yako ikayumba. Unaweza ongelea vibaya hata kama ulikuwa uko na kila kitu ukashtukia zimetoka, hiyo vitu zimeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unatakana ujue saa ile unaingia kwa huduma, udhaifu wako ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeingia kwa huduma vizuri, sasa nilikuwa nimeoa, na aliyenikabidhi huduma aliingia kwa huduma vizuri kabla hajaoa. Sasa yale maneno yaliongelewa lazima yaongelewe upande huu. Na ndio mimi hata mtu akiongea hiyo hainisumbui, sababu najua nilikuwa nimeshajiandaa. Na mimi huwa nasamea mtu kabla hajatamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu nilijua hizo vitu ziko. Lakini kuna mtu anaingia kwa huduma bila kujua zile vitu ambazo ziko. Sasa anapoendelea na huduma, sasa ile huduma imepamba moto, wameachana na mke. Yule ulihubiria juzi atakuelewaje? Bwana Yesu asifiwe. Yule ulihubiria juzi atakuelewaje? Yule aliniambia Yesu anaweza, sasa ameachana na mke. Ha. Yule ambaye ulimuombea wokovu atakuelewaje? Yule mchawi ambaye ulimkemea atakuelewaje? Ndio utasikia watumishi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu lazima ujue ya kwamba kuna Mungu na kuna mapito ya bwanadamu, na yule ambaye alikukabidhi huduma lazima kuna vitu unaweza pitia ziwe karibu na za kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujue ya kwamba saa ile Tunaingia katika huduma, ni mambo gani lazima tuwe makini katika kutumika? Lazima uongelewe, sababu hata Yesu aliongelewa na akapigwa. Sababu mimi yule alinikabidhi huduma alishtakiwa na wachawi na akaenda mpaka gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye alienda mpaka gerezani. Mimi nimeshtakiwa lakini sijaingia gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona mimi nimeshtakiwa lakini sijaingia. Unajua mimi uje uniambie kwamba napiga kelele na ile kelele napiga ni ya kutangaza neno la Mungu, huwa sina uoga wowote. Bwana Yesu asifiwe. Niko tayari kuenda mahali popote, sababu na niko tayari kuuliza Mungu maswali. Sasa alisema tuende ulimwenguni kote tuhubiri Injili. Mwenye atakubali ataokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaambia wanafunzi wake, mtachukiwa na kuteswa kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo lazima uingie katika utumishi na kutarajia vitu fulani vibaya vibaya kutendeka juu yako. Lazima uwe mtulivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue saa zile unataka kuingia katika huduma ni vitu gani vya kuudhi ambao unavishuhudia katika nyumba yako. Ung'ang'ane na nyumba yako kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu aliteswa ili sisi tuokolewe. Yesu aliteswa ili sisi tuwe huru. Kwa hiyo ukiona umeingia huduma na watu wanaongea vitina kukuhusu, watu wanakuonyesha madharau, jua tu hapa niko mahali pasawa. Haleluya. Sababu najua hata pale kwa crusade kuna wale wanaogopa kukaribia crusade ya Super Power. Sababu wakishakaribia, akifika nyumbani anakuta miungu yake kuna tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hatujamuombea, lakini akienda nyumbani anakuta miungu yake iko na dosari kule. Sasa ni mimi na wewe, unapoingia huduma ujue kuna vitu za kuzingatia kwa maisha yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu za kuzingatia, sababu wale ambao walitangulia kufika Eldoro walikamatwa na wachawi na wakawekwa mifukoni. Kitambo waje wafurukute, wanakuta oh, kumbe fulani ni mchawi na yeye ndiyo kiongozi. Anashtuka, kumbe fulani ni mchawi na yeye ndiyo ananifanyia shopping kwa nyumba. Anakuwa anashtuka, kumbe fulani ni mchawi na yeye ndiye alinunua tiles zote za madhabahuni. Sasa hapo kama mchawi ndiye amenunua tiles za madhabahuni, unaniambiaje hiyo kanisa sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchawi ndiye amenunua tiles za kurembesha madhabahu. Kuna siku utamwambia atoke kanisani. Na je, saa zile alinunua tiles za kutengeneza madhabahu, aliomba ombi gani? Haleluya.
Amen.
Labda alisema hapa mimi ndio kusema kupitia kwa hizi tiles, mwenye mtumishi yeyote mwenye atakanyaga awe chini yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ukianza kuhubiri, yule mchawi ako juu yako, ako na wewe bamba tu bamba. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kusema nitakuja nyumbani kwenu niingie mpaka bedroom nione ule uchawi mmeficha huko. Ukishaanza tu nitakuja kwa nyumba yenu niingie mpaka bedroom, anageuza nione vitanda.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa inageuzwa juu kwa juu. Huyu mtu amekaa tu anajua ako hatua mbele juu, sababu madhabahu nao kanyaga ni yeye alitengeneza. Wewe mtumishi hukutoa hata shilingi. Haleluya.
Amen.
Si tunaelewana? Yaani ninakanyaga madhabahu ambao hata mimi sijatoa shilingi, alafu nataka nikemee yule alitengeneza madhabahu. Itawezekana wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili madhabahu iwe na nguvu kwa ajili ya mtumishi, lazima mtumishi awe na kiwango kikubwa kwa yale madhabahu, au ameyatolea pesa kwa kiwango kikubwa, ndio akisimama juu inaungana na kile kiwango cha pesa alitoa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hicho kiwango pamoja na maombi, ndio mchawi akija akikanyaga kwa yale madhabahu anaanza kuumwa na miguu, kwa sababu yale maneno uliongea na ile pesa ulitoa na pesa ya mchawi haiko kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana niliwaambia madhabahu ya Eldoro ni watumishi wanatengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni watumishi wanatengeneza, na baadhi ya watu ambao tuko na wao kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio hata kama tutachangisha miaka mitatu, hata kama tutachangisha miaka mitatu, lazima madhabahu itatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana huwa nawaambia, ili mtu atoe mchango kwa kanisa la Super Power, amenenewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amenenewa na nini?
Na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na asiponenewa na Mungu, hata atakwambia atatoa, lakini mchango utaisha mpaka mnunue chenye mlikuwa mnataka kununua na yeye hajatoa. Sababu miungu ya kwao inajua akitoa hata shilingi moja kwa madhabahu ya Super Power hawatakuwa na bahati kule nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani huwa anahubiri.
Amen.
Anasema we, anachukua akili yako, anasema watumishi wa siku hizi wanataka hiyo pesa wale. Kumbe mtumishi alikuwa anataka pesa ale. Hiyo pesa sitoi. Na ile umepelekea mganga amekwambia 20,000, toa 20,000. Mbona hiyo pesa unatoa? Na mganga ndio unapatia tu mganga, si Mungu. Unapatia mganga. Lakini kwa madhabahu ya Mungu lazima shetani apindue akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo lazima ujue niko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ninatarajia watu kufanya nini? Kufanikiwa baada ya ujenzi. Natarajia watu wajenge baada ya ujenzi. Natarajia watoto wetu wapate kazi baada ya ujenzi. Natarajia ndoa kusimama baada ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna vitu zingine lazima tujue, kuna vikwazo katika huduma. Na zile vikwazo katika huduma lazima tuwe makini nazo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Jumapili nilisema tutaanza kufundisha mafundisho ya ukombozi. Nitaanza kufundisha mafundisho ya ukombozi. Na nikawaambia tutaanza kutubu kutoka siku ya 1. Na nikasema ya kwamba zile dhambi ambazo tulikuwa tumezoea kuzifanya lazima tuziwache kuanzia leo, kuanzia hiyo Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni usharati tuanze kuanzia hiyo Jumapili. Kama ni wizi tuache kuanzia hiyo Jumapili. Kwa hiyo saa hii ninajua wewe umeanza kuacha hizi vituko. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa sisi wote tukishaacha, sasa tutasimamisha kanisa, tutaanza kutubu kutoka kwa jambo la kwanza mpaka kwa jambo la mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema kitakuwa tu ni siku tutakuwa tunatubu usharati peke yake. Yaani nataka kila mtu anasema usharati sitaki, usharati sitaki, tamaa ya mwili sitaki, usharati sitaki. Yaani tutatubu yote. Unaanzia huku mwisho. Hata mimi nitakuwa naongea na mic kabisa, tunakataa roho ya usharati, tunakataa roho ya wizi, tunakataa roho ya usharati. Yaani naongea na mic kabisa ili na wewe uongee. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nataka tukianza huduma kila mtu awe mtakatifu. Tukiingia kwa nyumba ya nabii, akiangalia rohoni anajua hapa sasa pako sawa. Tukiingia kwa nyumba ya mchawi anatutoroka. Na kama mlango uko wazi tunaingia, tunaomba. Tukianza kufukuza mapepo, sitaki kusikia pepo akisema tulikuwa na wewe mahali fulani. Unajua ukishaambiwa tulikuwa na wewe utaendelea kuomba. Sisi tumesikia mahali mlikuwa na pepo. Tukishasikia mahali mlikuwa na pepo, utajikaza tu uanze uendelee kuomba na unajijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huduma ikianza kupamba moto, pepo akisema tulikuwa na wewe, ukianza kubishabisha utatajiwa jina ya yule mlikuwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishatajiwa jina, bado utaendelea kujipa kiburi kwamba wewe ni mhudumu. Sisi tumeshasikia, tutaanza kusikia dada fulani, oh, nimeshikika, na umekaa kwa nyumba. Oh, kuna shughuli na hakuna shughuli uko nayo. Sababu unajua ile siku pepo alikuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tutaomba maombi ya ukombozi, na hao maombi ya ukombozi nitafundisha kwa muda mrefu na kwa undani, ili wewe na mimi tukaweze kuelewa neno.
Yes.
Ili saa ile utasema tunaenda kufanya huduma, utakuwa umejua chenye unaenda kufanya. Kutoka kwa nyumba unajitakasa, unatoa kiwingu chote, unatoa visingizio vyote, alafu tunaenda kukanyaga. Ukikanyaga kwa nyumba ya mtu, wewe ni mtakatifu, mapepo ikiwa ndani inaanza kutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Na saa ile tuko door to door, mtu akianza kututukana, wewe usiongee. Kama anakaa kwa hii nyumba, ingieni kwa hiyo nyumba. Unaomba katika jina la Yesu, tunavuruga hiyo nyumba yote, alafu unasema katika jina la Yesu amen, na tunatoka. Hatuongei na yeye, yeye aache kutumwaje, yeye anatukana, sisi tunaomba. Na ndio mimi niliwafundisha mjifunze kuomba na kelele. Bwana Yesu asifiwe. Sio unajua mwenye unaongea na yeye. Hata mtu akipiga kelele zake huku inakusumbua nini na Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua saa ile wewe ni mtakatifu, kuna mapepo hayakai mahali patakatifu. Ukiingia tu wanajua kuna mtu ameingia hapa, kuna mtu ameingia. Ama kama tutaenda kuingia kesho, mapepo inaambia mwenyewe, we, kuna watu kesho watakuja si wazuri. Kuna watu kesho watakuja si wazuri, si wazuri. Halafu huyu anakaa aone ni watu gani ambao watakuja si wazuri. Nyinyi mkiingia tu mnaanza katika jina la Yesu, tunakataa hii, tunakataa hii, tunakataa hii, tunakataa hii. Kumbe unataja zile vitu zilisema nyinyi si watu wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kwa sababu najua Mungu huwa akishaingia ndani yenu, mapepo mengine hayatatulia. Mapepo mengine hayatatulia. Bwana Yesu asifiwe. Yatatoroka tu. Na yakishatoroka inakuwa ya kwamba sasa Mungu ataanza kuonekana. Na Mungu akianza kuonekana, Watu wote watajua wale wakija kwako kutafanyika jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sababu najua ndio maana niliwaambia kuna watumishi wengi wakiona ndoa imevurugika na hawana kibali cha kutengeneza ile ndoa, sababu lazima waseme kitu. Anaweza kuambia huyu mume sio ubavu wako, utakana sasa utafute ubavu wako. Sasa hebu niambie, hawa watu wako na watoto watatu wanne, mume atakuwaje sio babu? Kumaanisha ya kwamba wamechukua nini? Mambo ya mwili wamepeleka rohoni. Kuoa na kuolewa ni mambo ya mwili. Wewe ukishaoa mke wako, mko na mtoto mmoja na umeokoka, omba Mungu alinde hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hakuna mtu anangojea Mungu amwambie oa. Halo. Kuna mtu anangojea Mungu amwambie oa? Na kama kunaye kwamba Mungu aliniambia nioe, uniambie. Mtu unashtukia tu umeingia kwa ndoa. Na ukishaingia kwa ndoa, sasa umepata mtoto mmoja, lazima uombee hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika utumishi kuna mapito ambayo lazima uweke kwa akili yako. Mtumishi aliponikabidhi huduma amepitia hii, akapitia hii, akapitia hii, akapitia hii. Mimi naambia nilipokanyaga Eldoret mara ya kwanza tulikuwa tunavurugana na wachawi. Lakini ilifika mahali wachawi wakaniacha. Sasa niko na watumishi wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi huwa nawaombea msamaha, Mungu awasamehe, sababu wanatumiwa na ibilisi na hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Oh, unaona mtumishi fulani ako na kanisa pale kwa mlima. Oh, hako ako ako ako. Wengine wanatatizika mpaka saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi najua kitu ya kwamba hata mtu akiongea, kama Mungu hajanitambua kama mtumishi wake, hakuna jambo litatendekea huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi naangalia fulani ameongea, sawa, nimesikia, hata siulizi, lakini nataka nijue kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu ama Mungu hajanitambua. Sababu nikiwa mtumishi wa Mungu, hawa watu wataadhibiwa kwa kunena mtumishi wa Mungu vibaya. Na kama mimi si mtumishi wa Mungu, sijatambulika na Mungu, hawa watu wataongea miaka nenda miaka rudi, na hakuna jambo mbaya litatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ukiongelea kuhusu jambo fulani na uwe unaongea uongo kwa mtumishi, wewe linatokea vile ulikuwa unaongea, na linakuwa mbaya kabisa kuliko vile la mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika ndoa niliwaambia ukishafikisha tu mtoto standard 8, usingojee ni atoke nyuma. Ukishafikisha standard 8 wacha ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Standard 8 tu, wacha ujinga, anza kutengeneza maisha yako. Usingojee uite nyanya ndio useme ati sasa nataka kufanya huduma. Haleluya. Kwa ile kitu kiko ni kwamba ujue unapoingia katika utumishi kuna mapito. Na yale mapito yanaweza kuwa mazuri au mabaya. Na kama utakuwa na ufahamu wa Mungu utashinda. Na ufahamu wa Mungu itakufanya nini? Itakuelekeza wale watu ambao wamepitia shida kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna mahali nilikuwa na mapito makali sana. Nikawa nimefika mahali Hata kwa nyumba kukula ni miujiza. Kabili nikahama nikaenda mahali nimejenga kanyumba. Nikaangalia ya mapito yako vipi. Nilikutana na Mkorino hapo, yeye imagine unafika tu hivi akaja na unga debe nini, mahindi debe moja na maharage. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua huyu ametumwa na nani? Na Mungu. Sababu mimi sipokei kitu chochote na siambii mtu sina wala niko. Lakini alipoleta nikajua huyu ametumwa na Mungu. Kaanza kupiga story, kupiga story. Nikakuta huyu Mkorino mapito yake yanafanana na mapito yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mkikuyu, mimi ni Mbaluya, lakini mapito inafanana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa naiba kwake. Naambia sasa wewe, ilikuwa ananiambia hii ni siri yangu na hata mke wangu hajui. Hii kitu kinakutendekea mimi kimenitendekea, lakini yangu ilikuwa tofauti ndogo tu, ilikuwa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi. Lakini mwisho Mungu alinisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unapitia mapito, unaletewa mtu ambaye alipitia sehemu kama wewe ili akusaidie katika ushauri. Sasa mimi najua mimi na Mkorino tungekutania wapi? Halo. Lakini nimetembea mpaka nimefika wakati tukakutana na yeye, na yeye akanieleza mapito, na yeye nikaunganisha na ya kwangu, ikawa imefanana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anapokukabidhi huduma, ujue kuna mapito yako wewe kama wewe, lazima uombe hekima ya juu ili ukaweze kupita. Bwana Yesu asifiwe. Sababu pepo la mwisho ya kukutatiza kwa hamu na kukuzungusha kabisa akili zako ni pepo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Pepo la ndoa likishakuzungusha hata kanisa unaacha. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sasa unahubiria wake za watu na waume za watu, na wewe ulipiga mke wako juzi. Hebu niambie hao watu watakuelewaje? Bwana Yesu asifiwe. Tuseme ya kwamba mimi ninashiriki na mke wa mtu ambaye yule mtu anajua nilikuwa na mke fulani nikamfukuza nikaoa mke huyu mwingine. Alafu wewe unaniita sasa ninaenda sasa kutengeneza ndoa. Unajua huyu mtu ataniangalia aseme wewe ulirudiana na ule wa kwako ama mliachana kabisa?
Tuliachana tukatengeneza ya
Tuliachana nikaoa huyu mwingine. Sasa umekuja kufanya nini? Na mimi nataka kuachana na huyu, nimepata wa kuoa.
tengeneza ndoa.
Hapo mtaongea. Na ndio unakuta ile jambo likishafanyika watu wako kwa madhabahu moja na usharati. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nimesema kuanzia ile siku tunaendelea kutubu mambo ya usharati. Bwana Yesu asifiwe. Uwe unafanya, uwe ufanyi, uwe unafanya nini, unaendelea kutubu. Useme mimi sifanyi. Tangu uzaliwe ulikuwa na wanaume wangapi? Tangu uzaliwe ulikuwa na wanawake wangapi? Hiyo sio usharati.
Yuko padri mwingine watu wambia hivi ni kweli mchungaji.
Eh?
Padri mmoja wa SK alikuwa anatuambia yaani kama ulipitia mambo na usherati.
Eh. Eh.
Sasa ile mwisho kwenye pale kwenye kile kiti cha enzi, yaani kwa mfano wale watu waliopita nao Utaona zile roho, tukawa tunawaambia ni kweli, kama ni wizi ulienda ukaiba vile vitu vyote ulikuwa mnaiba, utaviona pale.
Eh. Sawa, yeye alikuwa anafundisha pati A. Tumeelewana? Kwa hiyo sasa kama ulikuwa msharati na hujawacha usharati, ukienda kwa kiti cha enzi lazima usharati utauona. Kama ulikuwa mwizi ukakosa kuacha wizi utauona, ili uende jehanamu mwenyewe.
Tulikuwa tuambia, lakini ukiacha hautaviona hivyo.
Na sasa ukiacha, unajua maisha yako inaanza mahali umeachia. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako inaanza mahali umeachia. Unaambia Mungu, jamani, nilikuwa mwizi, nilikuwa msharati, sifai. Kuanzia leo mimi nimeacha, naomba unisaidie nisinirudie tena.
Pasta, mimi niko swali. Kuna swali. Mtu anasemanga ukitubu kule kuombewa kuokoka, jina lako inafutwa kutoka kitabu cha mauti inaandikwa kwa uzima. Si imeandikwa sasa? Alafu nifanye dhambi. Inafutwa ama kunaendaje?
Niulize swali na mimi, sawa? Askari amekushika umeiba, umeenda umefungiwa gerezani kwamba wewe ni mwizi, sawa? Alafu mtu akatoa bondi kwamba anakukomboa utoke gerezani, ukatoka gerezani ukaja nje, ukiiba hutashtakiwa tena.
Utashtakiwa. Na bado yale makosa yako hapo.
Makosa. Alafu mchungaji, tuseme kwa mfano hivi, huu usherati, maana ndio sasa hivi unaangusha watu. Unakuta mtu wengine wanaangusha mpaka wachungaji. Unakuta mtu yuko pale kanisani na pengine ni mwimbaji, alafu hiyo dhambi bado yuko nayo, na ukimwambia anasema mimi nimetubu, lakini bado anaendelea.
Anaendelea. Yeye hajatubu.
Lakini sasa mtu kama huyo, kwa mfano, bahati mbaya ya Mungu ni mengi na ya shetani ni mengi, aondoke hapa duniani, na anasema mimi kila siku namwimbia nani? Mungu, lakini hiyo dhambi bado iko nayo. Sasa mtu kama akiondoka atasamehewa kwa sababu anamwimbia Mungu kila siku?
Neno nimesemaje? Tulitoa pepo kwa jina lako, ondoka sikujui. Ndio sasa mimi nilikuwa nakuimbia ondoka sikujui,
Sikujui, maana hakuacha.
hakuacha.
Oh.
Kwa nini mimi nimesema tunataka tuache sasa? Sasa tutaanza kutubu na tulie kabisa. Na hiyo siku nitaweka vyombo vilie na sauti kubwa. Kwa hiyo hata ukitaja wale wapenzi wako ulikuwa na wao ukitubu, hiyo haitakuwa shida, hakuna mtu atakuwa anasikia. Sababu sauti ya spika nitahakikisha iko juu juu vizuri. Kila mtu ataje wale wapenzi alikuwa nao akitubu na aseme sasa Mungu, mnaomba nitulie na huyu.
Na ukikosa kusema inakuwaje?
Shida ni kwako na Mungu wako. Mimi nakupa nafasi ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu sitaki naenda kufanya huduma na mtu nisikie washarati nyinyi. Sasa tutaendelea na huduma.
Tutaendelea na usharati.
Bwana Yesu asifiwe. Na mataifa, labda mmeenda kuomba kwa mataifa. Sasa mnasema Baba, katika jina la Yesu, mtu atoe pale washarati nyinyi. Pepo na tayari wewe ni washarati, wewe ni washarati. Sasa hebu niambie, mtaifa alikuwa pale, atasema nini?
Hakuna.
Kwanza hiyo ndio mtaifa atafungua macho, masikio yote, hata kama kuna speaker aongezee, anataka iingie mic vizuri kwa sikio lake.
Alafu mchungaji Nakono anasema, nitauliza maswali mengi.
Yeah.
Kama mtu amefanya dhambi from Monday hapo, pengine Monday, Tuesday amepumua, Wednesday, Thursday hivyo. Ikifika Jumapili anaenda kanisani kwenda kutubu.
Anakuja kutubu. Anakuja kutubu kanisani.
Anatubu, alafu anaanza tena next week.
Hapa
Hivyo hivyo anatubu. Sasa kila siku yeye anatubu na dhambi ni ile ile, kama ni wizi anaiba hivyo hivyo.
Paulo alisema, kwani Yesu alikufa tuendelee kutenda dhambi ama tuache?
tuache dhambi.
Tuache.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwenye anaendelea kutenda hayuko kwa Yesu, lakini ako kwa wale wanao entertain watu.
Bwana Yesu asifiwe. Hayuko rohoni. Na utakuta mtu kama huyu maisha yake ya kimwili hii yanamtatiza.
Lakini wengine wanatumianga
Kwa sababu gani?
zingine kudanganya watu. Wanasema eti Mungu atakusamehe. Sasa Mungu atasameheaje dhambi ya
Si ndio kama hiyo nauliza swali.
Dhambi yenye unafanya yenye unajua bila sababu,
Mungu anasamehe.
usipotubu na uache, sijui hiyo iko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi nasema tutaanzisha maombi ya kutubu na kuacha. Unatubu na unafanya nini?
Unawacha.
Hata Yesu alikuwa anaponya mtu anamwambia usirudi. Sasa wewe mwenye anarudia huna jibu. Sababu akisharudia yule pepo alikuwa naye wa kwanza, wanaitana saba, wanakuja wanaketi. Sasa kama ni usharati, amefanya usharati vizuri.
Mbona wanasemaga ati kosa ni kosa? Ya kwanza ukifanya kosa ya kwanza, ile ingine hujakosa.
Wanasema kosa si kosa, kurudia kosa ndiyo kosa.
Ndio hivyo.
Sababu unajua umeshakosa ukatubu, ukirudia sasa ndiyo kosa kubwa.
Kwa vile ile ulikutenda ya kwanza ndio ndogo. Ile
Labda ya kwanza kuna sababu mbili tatu zilikusababisha ukatenda, alafu umekuja ukatubu usamehewe, ufai kutenda tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka muwe watakatifu hapa angalau, si ati unaweza kuwa mtakatifu 24/7, tunakasirika. Lakini kuna ile ya kukasirika tu hii ya juu juu utatubu. Lakini kuna ile kabisa. Unajua kuna ile unafanya nimemkosea Mungu, yaani unajishtukia tu wewe mwenyewe, unaanza kutubu hapo hapo. Sasa nataka muishi maisha kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona tu neno limetoka kinywani mwako ambalo si nzuri, unatubu hapo hapo. Ili sasa tutaenda kutembea door to door tukifanya huduma, tunataka tubumburushe kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimesema hayo maombi tutaomba, na nitakuwa nimeweka sauti ya vyombo juu ili kila mtu atubu na ataje majina. Zile vifungo ambazo zinasababisha ndoa zinayumba yumba ziondoke katika ndoa.
Na sasa tumefika hapa hivi tulipo.
Majina kama alisahau.
Tushasahau kwa sababu tulikuwa wadogo tukifanya hivyo.
Mungu atakukumbusha sala ya kutubu. Ukianza kutubu huwezi sahau. Hiyo mmenidanganya, Mungu awasamehe. Huwezi sahau. Wacha ni Mariamu, unaweza sahau?
Huwezi.
Huwezi sahau.
Ai, unasahau.
Mpaka utubu. Ukishatubu na uombe Mungu aifanye isahaulike. Mbona Biblia imesema njoo tusemezane? Hata damu ikiwa nyekundu itakuwa nyeupe.
Kwa nyeupe.
Njoo tusemezane. Sio njoo ni kuombea wokovu. Njoo tusemezane.
Tusemezane.
Sasa hapa haya maombi yatakuwa ya kusemezana na Mungu ili atusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana eh? Hello, wewe umesahau? Mungu atakukumbusha.
Tumesahau. Unajua tunasahau kwa sababu tunaolewa na mwanaume mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitakana hiyo siku tutatubu vizuri ili kila mtu aanze kuona maono ambaye atamsaidia katika maisha yake.
Tunatubu before ama after?
Eh?
Si mambo ya before hayo. Before.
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 Huko nyuma huko.
Huko nyuma, huko nyuma.
Sikiliza.
Wakati ulikuwa kadogo.
Sikiliza.
Katoto kadogo.
Sikiliza. Pingu ndiyo hii, sawa? Pingu ndiyo hii imefungwa.
Ndio hiyo imefungwa.
Sawa? Sasa kwa vile umefungwa pingu mkononi,
Nayo.
unaenda nayo. Na ukitaka kujua unaenda na pingu, kama ni roho ya usharati, itakuwa inapiga hodi kwa akili yako ikiondoka, inapiga hodi kwa akili yako ikiondoka, inapiga hodi mpaka mkikosana kwa nyumba unaanza ama fulani ninge, naona ninge Tayari unajua hiyo inapiga ho, na hiyo huwezi ambia mtu.
Ikiondoka. Ikiondoka. Ningeachana Wewe mwenyewe. Na iko kweli.
Unaona, wewe ni kwa akili yako wewe mwenyewe unaona tu, ukishasumbuliwa kwa nyumba unaanza ninge, lakini ni sawa tu, lakini nafikiria fulani angekuwa mzuri. Mimi naona maisha yake si mbaya sana. Mpaka unapiga simu unasema ha, unataka tu kujua ako hai.
Halo, niko hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tuondoe hii roho, ili hiyo roho ikishaondoka tutakuwa watu wa moto wa kuotea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua kuna vitu zingine zinasababisha mapepo inatuingilia bila sisi kujua, na mapepo ikishatuingilia hatujui, tunakuja kushtuka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Na mtu akikukabidhi huduma lazima ujue maisha yake kidogo. Ukishajua maisha yake kidogo, utakuwa unapambana na itakusaidia kupambana na hali yako katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hivyo ni kila mtu ujue Yesu alipitia na akaambia wanafunzi wake watapitia, na kama umesimama na neno lazima utapitia. Kusemwa utasemwa sana, kusingiziwa utasingiziwa sana, mpaka ufike mahali useme kama hii ni huduma, wacha ikae. Ukishasema wacha huduma ikae, ujue umepagawa. Halo, ukishaanza huduma wacha ikae, ujue umefanya nini? Umepagawa. Usingojee kupagawa kwingine. Ha, mwingine anakuambia nitamweka Yesu chini. Hebu nijue mahali umemweka.
Tambua Yesu nimweke chini.
Ukimweka tu bora nijue umemweka hapo, nachukua. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Mambo ya kuweka Yesu chini na ukichukua na weka kuichukua, hiyo tutakataa.
Tupigane vita kwanza ndio nimchukue.
Bwana Yesu asifiwe. Vita vyetu si vya damu na nyama. Zingine mtu anakuongelea ili kiroho chako kijulikane kiko vipi. Ha, watu wengine wanarogwa sababu unajua mtumishi huwezi rogwa direct. Wanaroga mtu mwingine aje akutatize wewe mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaroga mtu mwingine. Sasa wanaroga mtu mwingine sababu wewe haurogeki, wamejaribu kukuondoa hauondoki. Sasa wanatumia mtu mwingine ili wakupate. Sasa usipojua na wewe utajikumbusha zile vita zako zilikuwa za kitambo, mpigane, wajue ule dada si alikuwa mtumishi, mbona wamepigana? Watumishi wa siku hizi ni kujificha tu makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inatakikana hata akija na hasira vipi, hata kama umeweka mtungi ameondoa, lazima utulie. Wacha achote maji kwanza, wewe utachota baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua hiyo inakuwa ni shetani anatumia kuamsha mapepo iliyolala mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hiyo vitu lazima uweke kwa akili kama unataka kutumika vizuri. Na mimi nataka hata wewe mtu akuongelee tu vibaya, akienda atatizike, aje akuombe msamaha kwa kitu hata hujui kama aliongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kuna ndoa kadhaa nyingi tu waliniongelea vibaya, ndoa karibu 10 na kitu hapa Eldoro waliniongelea vibaya. Saa hii wengine wameachana kama 4, 5, 6 hivi. Hao wengine ya kwao, wengine nilienda kurekebisha, ingawa najua chenye walikuwa nasema, lakini hiyo sio shida yangu. Shida yangu ni kwamba nataka nijue mimi ni mtumishi wa Mungu ama sijafikia. Hiyo ni mtihani wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifikie mahali, sitaki ya kwamba mtu aongee leo iji ifanyike baada ya miaka 2.
Nataka aongee leo, kesho yake ifanyike, aje aniombe msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi wanaomba saa ile wanaongea huko huko, Mungu atende wakiwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwezi niona nimepeleka mtu polisi kwamba fulani alifanya. Ninaacha Mungu mwenyewe atampeleka polisi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni uongo na unajua ni uongo, we nyamaza, ambia Mungu unanijua vizuri, huu ni uongo. Kwa hiyo naomba unitetee na uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutetea na atafanya nini? Ataonekana. Sasa ile ataonekana, hata watu kijijini watasema, ah, huyu kuna kitu alimfanyia Mariamu, labda ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kuna kitu alimfanyia, labda ni hiyo. Mtu atainuka tu na kuanza, kuna kitu alimfanyia, labda ni hiyo, na itakuwa ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuombeane uzima, na tukishaombeana uzima, Mungu atatusaidia. Haleluya. Baba wa mbinguni, hatuna kama wewe.